Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, niko na bro H Baba. Kama unavyojua kuna mambo mengi mjini yanaendelea. Mambo vipi bro?
Poa, alhamdulillah. Shukuru Mungu.
Au sio? Sasa hivi naona unajitoa sana kwenye jamii. Hii imesababishwa sana na nini?
Hii bana ni unajua ukiwa binadamu lazima ujue utu. Hata sisi tunasaidiwa na sisi pia tunahitaji tusaidie watu. Kwa hiyo ukiona mtu anajishika mkono wake unapofikia, basi ujue ni heshima na hekima na busara ambayo anaamua kuifanya, kwa sababu yule hakupenda kuwa hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo na wewe inabidi uandae kesho yako.
Kabisa. Unajiandalia mwisho mwema.
Yani kwa sababu kutoa ni moyo, sio wote. Kuna mtu akimwona vile mtu atamwongelea mabaya, si kumsaidia. Yani baadaye amsaidia anamwongelea mabaya. Usitangulize kumwongelea mtu ubaya pasipo kumsaidia, msaidie kwanza afu mambo mengine anafuata.
Jana Gigy alikuwa live akatikisa sana hapo, akamwongelea pia bosi wako Diamond pale na nini. Kuna vitu vinaendelea chini kwa chini, nataka uviweke sawa. Hivi ni kweli Diamond anamdai Gigy pesa ya show?
Hilo sifahamu kwa sababu kipindi Diamond yuko na Gigy kwenye maisha yao ya show zao na nini, mimi sikuwepo pale. Kwa hiyo hilo mimi silifahamu, lakini niliona tu vile Gigy alivyozungumza. Mimi nadhani yeye kazungumza Gigy kama Gigy, ni sahihi tumsikilize kwa kile ambacho yeye kazungumza, lakini Diamond mwenyewe hajazungumza. Na kama unavyojua Gigy anaweza akazungumza leo, lakini ile ni familia tu moja tu ya WCB. Gigy ni familia ya WCB, kwa hiyo hamna baya pale mimi naona.
Ni namna tu anaamua kuchangamsha tu au? Au alikuwa serious kwa sababu kuna namna alizungumza ni kwamba mimi Diamond sasa hivi hata nikimwona namuona wa kawaida sio na nini alizungumza.
Ni mtu alimuuliza swali, yeye ni sahihi alivyojibu. Unajua huwezi kumzuia mtu maamuzi yake ya kujibu kitu. Jibu la mtu lina tofauti sana kwenye maisha. Unaweza kuchukulia jibu lako ama ulichozungumza kiko sawa, lakini kikakuharibia maisha yako mengi sana. Kwa mimi nadhani yeye ameongea kama yeye, tuheshimu mawazo yake.
Lakini inaweza kumharibia kwa kesho yani, kwa sababu huwezi kujua kesho.
Kwa yeye ameona kwake yuko sawa, kwa sababu unajua ile alikuwa live, mtu anamuuliza swali, kwa yeye alijibu sababu sasa alikuwa live, yuko sawa. Ile ni live. Unajua live mtu anaweza akakutwanga swali, anataka jibu.
Hujajipanga.
Kwa hiyo yuko sawa. Mimi naona Gigy yuko sawa, alichozungumza yuko sawa. Kulikuwa na utofauti kati ya yeye sijui na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo lishapita kwanza. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuangalie kwanza mfungo wetu kwanza. Lakini nadhani kila kitu kiko sawa. Ya ameongea yeye ni yeye, yuko sawa. Sikazungumza yeye. Huwezi kumpinga.
Na hivi ugomvi wake na Zuchu ni Diamond au ni nini? Kwa sababu inaonekana ina ficho ficho sana. Shida ni nini kati ya Gigy na Zuchu?
Wale ni familia moja. Zuchu na Gigy ni familia moja. Hakuna ugomvi, hakuna kitu chochote. Ile ni familia.
Ila ni nini kinachoendelea?
Hamna kitu chochote, ni familia tu. Huyu akiamua kuongea anaongea, lakini ile yote ni familia. Gigy akikutana na Zuchu anazungumza kama kawaida. Na stories zinaenda kama kawaida.
Au sio? Ukipewa nafasi ya kumzungumzia kidogo Gigy, unamzungumziaje?
Gigy ni binti shupavu, ni binti anayejiamini, ni binti anayejipambania, anapambania maisha yake, anapigania maisha yake, anapigania career yake. Anapambana mtoto wake aweze kula, anapambana mtoto wake aweze kusoma vizuri. Kwa mimi naona ni mpambanaji mzuri Gigy. Tumpe heshima yake kwenye upambanaji mpaka hapo alipo. Respect kwa Gigy kwa sababu ya mapambano. Anajipambania sana, tumpe heshima yake.
Kabisa. Zuchu unamuona wapi yani, kwa sababu amekuwa ni kati ya wadada ambao wanaenda viral sana, wanafanya vizuri sana. Una nini cha kuzungumza kwenye hilo labda?
Zuchu ni namba moja. East Africa Zuchu ashakuwa namba moja. Kwa hiyo unajua kuna muda ni muda wa mtu, tuheshimu muda wa mtu. Na kuna muda si muda wa mtu. Kwa ule ni muda wake yeye Zuchu.
Hakuna namna.
Hakuna namna, ule ni muda wake, tumheshimu na tumpe thamani yake kwa sababu ndio muda wake. Na bila hivyo hakuna kitu chochote, kwa sababu Zuchu ndio wakati wake, ndio muda wake, na anafanya vizuri, na anafanya vizuri kwa vitendo, sio maneno. Unajua kuna mtu anapiga kelele anataka kuaminisha yeye yuko juu na kati yuko chini. Zuchu anafanya vizuri kwa vitendo. Tumpe big up na kile ambacho kinachoendelea, na tuipe big up taasisi kubwa ya WCB kwenye usimamizi mzuri. Wanamsimamia Zuchu vizuri, ndio maana anaenda kushika zile numbers kubwa ambazo wengine hawana.
Hivi kwako wewe, kati ya Nandy na Zuchu, yupi ni msanii bora kwako na ni yupi msanii namba moja kwako?
Mimi nishawahi kusema kitu kimoja kizuri, kila mtu na mziki wake anaopenda. Ushaelewa?
Ila wewe
Mimi kiuhalisia kabisa, hata kama nisingekuwa WCB, napenda maadhi anayoimba Zuchu.
Muziki unaupenda.
Kiuhalisia kuanzia Raisi, yani ukija wale wakina Recho, Zuchu ndio muziki wangu mimi napenda. Tuna utofauti. Mwingine anapenda kitu kingine, ndio maana unaambiwa hata mimi mwenyewe kuna mtu anipendi kabisa na apendi ninachokiimba. Sasa na mimi nikisema hivi si kwamba namchukia Nandy, simchukii, lakini mimi napenda Zuchu anachokifanya, napenda style anaofanya Zuchu. Wana utofauti najua kwenye uimbaji wa Zuchu na Nandy kuna tofauti mkubwa. Kwa hiyo mimi napenda Nandy anachokifanya. Lakini napenda Zuchu kile ambacho anachokifanya kwenye mziki wake. Anayoyafanya Nandy mimi napenda, ila anachokifanya Zuchu kwenye mziki wake napenda zaidi.
Leo ametweet pia, anataka pia kurudisha kwenye jamii. Umeiona hiyo?
Kurudisha kwenye jamii hawezi, kwa sababu kashachelewa.
Kwa nini?
Muda wako ukishapita umepita. Mimi naongea kitu kimoja tu kizuri tu. Nyadundo, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuombea mema na mazuri pia, lakini mimi nakuomba tu kitu kimoja. Omba msamaha kwa uliowakosea kwanza. Jaribu kukaa chini, omba msamaha kwa uliowakosea. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, usitake kudili na vitu vya uongo, kuwaaminisha watu uongo. Deal kwanza kwenye kitu cha kuweka usawa kwa watu ambao wana chozi lako hapa.
Si tumeona amefanya hivyo kwa Diamond
Haujanielewa? Weka kwenye yeye hajawahi kumsababisha Diamond amfikirie yeye. Yeye alimkosea Diamond, lishapita, Diamond hana time. Yeye kuna watu kawakosea ni wengi. Arudi nyuma kwanza, kila mmoja ampigie simu amwombe msamaha.
kwa wale aliowakosea
Wote aliowakosea, kwa sababu ni wengi. Ndio maana nimekwambia hivi, usikimbilie ili kuaminisha Tanzania kitu ambacho ni cha uongo. Nenda kwanza kwenye usawa. Mpigie DJ7 muombe msamaha kwamba niko na demu wako wa zamani, lakini naomba msamaha kwa sababu ya moja. Ndio uhalisia jinsi ulivyo. H Baba unanidai, lakini naomba msamaha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani usinikunjie. Naomba unifungulie moyo wako ili funga yangu iende sawa. Usikimbilie kwenye kuzungumza kitu ambacho sio nataka usaidie. Usaidie kitu gani? Watu wanasaidia kwa vitendo. Usiongee nataka kusaidia. Mimi leo nimekwambia njoo tumpe jamaa sasa nani baskeli.
kabisa.
Unarudisha kwenye jamii, sio mpaka uongee. Nenda kafanye kitendo afu ndio uzungumze. Kwa hiyo yeye arudi kwanza kuomba msamaha kwa watu. Jabulanti yule pale, mpiga picha yake mzuri, Duke naye nasikia naye ashaondoka. Sasa wewe watu wote wema kwako umekosana nao, basi wewe sio mwema. Kaa chini, angalia unakosea wapi, waombe watu msamaha, omba radhi, kaa nao chini, angalia anayekudai mpe laki. Huo ndio uhalisia. Narudia, anayekudai mpe laki. Usikimbilie usawa wakati usawa hauwezekaniki. Ile sio usawa. Yani huwezi kutafuta pepo kwa kuongea uongo. Pepo haitafuti kwa uongo.
Katika vitu vingine pia ambavyo amezungumza ni kuwa muziki umekoswa ushindani kama ulivyokuwa mwanzo. Sijui ni alikuwa anamaanisha nini, lakini wewe nadhani uko kwenye muziki au unajua wewe ni bro kwenye muziki, unajua kila kitu. Ni kweli kuwa muziki umekoswa hiyo competition
Mziki bana, ushindani upo. Sema watu wanashindwa kuona mziki kwenye ushindani sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu mtu anataka kuzungumzia eti Diamond na Alikiba sasa hivi kama sijui amepunguza sijui utamu wao, sijui ushindani. Sikudanganye mtu kitu. Ramadhani inaheshimika, wao ni watoto wa Kiislamu. Huu ni muda wa funga, watu wanafunga. Wanaheshimu mwezi. Sasa uona kurupuka kuongea hoja ambazo hata hazipo. Yaani mtu anakurupuka kutengeneza hoja kwa mashabiki kuaminisha uongo ambao haupo. Diamond ni Diamond, Alikiba Alikiba, subiri Ramadhani ishe ndio utaelewa nini kinachofuata. Juzi nilikuwa naangalia video za Diamond 6.
ambazo ziko tayari
Hizo ameniambia hizi ambazo ziko tayari, akanionyesha zingine 10 na zenyewe ziko tayari, ila zile 6 kwanza akaniambia hizi ndo nataka sasa nitangulie Ramadhani ikiisha naondoka. Ndugu, nikwambie kitu, kama kuna msanii hajatoa wimbo atoe kipindi hiki cha Ramadhani, ili mradi aingie kwenye orodha kwamba nilitoa wimbo kipindi cha Ramadhani.
ukasogea sogea
Ramadhani ikiisha usitoe wimbo, unaenda kuzalilika.
wewe
Unaenda kuzalilika. Diamond ana bonge moja, yani ma video fulani afu magoma makali afu makolabo fulani hivi. Unamjua Diamond wewe? Mtu
Upo ndani kuna unyama.
mwingine kwa mtu asizungumzie kuhusu Diamond. Diamond tumwache pale pale, tumpe heshima yake, na heshima mtaiona baada ya Ramadhani.
Kwa ushindani unakuja kurudi pale.
Ushindani uko pale pale, watu wanaheshimu mwezi huu, ni mfungo, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanaheshimu.
Kwa kauli yake hakuna ukweli kwenye hiyo.
Unajua maisha ya muziki yako hivi. Umeona mimi? Mimi na kazi yangu kwa S2 Kids. Na mshikaji wangu anaitwa Matutu, anaishi Marekani.
Ni mshikaji ambaye mimi nimekuwa naye, mshikaji wangu kabisa. Sasa hivi alhamdulillah Mungu kamjalia yuko vizuri. Alikuja hapa akanilipia ngoma yangu kwa Estukizi. Lakini ile ngoma mimi safari zile zangu za Mwanza ndo zimenichelewesha. Estukizi ananisubiri mimi. Mwamba yuko US ananipigia simu kila siku. Bwana H vipi jambo limeisha? Naambia jambo bado. H jambo kwa si kuna jambo la kitoto kule, kuna jambo kubwa la kwangu pia linakuja.
La kwako pia.
Niko na Estukizi lakini sio kwa mwezi huu wa Ramadhani. Na ukisha Ramadhani kwanza namvizia kwanza. Yale mavideo nimeyaona, namuomba kwanza Diamond, hii wiki hebu iachie kidogo na mimi hata nitoe kangoma kangu.
Naomba nafasi. Nikuonyeshe kako.
Kwa sababu nagoma hilo, nagoma mimi na Barnaba, nimefanya kwa Moko. Moko hatari sana. Kanipigia bonge moja la ngoma. Goma lenyewe kwanza hatari. Goma lenyewe linaitwa Kompa. Ndio linatoka sasa Kompa mimi na Barnaba. Bonge moja la dude, bonge moja la dude. Moko kaua kinoma noma. Lakini naangalia tena Diamond anatoa lini?
Lazima usije
Nikikurupuka simekula kwangu
inaonekana mechi baba hajaacha chochote.
kabisa. Kwa mimi nachoweza kusema tuheshimu muda na wakati wa mtu.
Kwenye kupigana kwa maana ya Harmonize amesema sasa hivi ndondi zilie.
Nani? Nani?
Harmonize
Nyadundo anataka kusema anajua kupigana.
anataka, ameomba pambano kabisa. Na Twa Kiduku tumeona kama amemkubalia, amemkaribisha.
Nyadundo kwenda gym kunyanyua vyuma usifikiri ndio kucheza boxer au kickboxer au kumfua au kitu chochote unachokijua wewe. Boxer iheshimu.
Na anataka mtu mwenye mkanda wake kabisa.
Heshimu. Hajui kupigana, sasa atapigana nani?
Hataki wa kawaida.
Hajui kupigana, anapigana nani? Cha kwanza kama anaomba, mimi ni mshauri aanze na Harmorapa kwanza.
Kama
Yeye kasema anaomba, anajua. Sisi hapa mimi kama mzee wa fact nampa Harmorapa kwanza. Akimpiga Harmorapa ndio nitaangalia nimpe nani.
we
Atapigwa hata na Harmorapa. Hajui kupigana jamani. Unajua yule Joseph Mkaba vile Baba Levo, eti Baba Levo alivyomkaushia akajihisi yeye tayari kumbe anaweza. Baba Levo angekupiga ngumi moja usingeamka. Yule angepigwa hata kofi tu asingeamka. Mimi nakwambia, wewe mwangalie Baba Levo alivyo afu avute mkono amtandike moja. Asingeamka. Baba Levo kaona mimi haya matatizo siyataki. Nitampiga huyu asiamke hapa. Na mambo anayotumia tumia hapa tu asije kaenda chini asiamke kabisa. Hujui kupigana, hujui ngumi, hujui kitu chochote. Kwa nini unataka kusumbua watu? Kwa nini unataka kugombana na watu? Itakusaidia nini? Wallahi wa bilahi mimi nakwambia hivi, yule hajui kupigana wala hawezi kupigana na mtu yote kwa sababu hajui.
kwa ni kama tu katafuta tena.
Aanze na Harmorapa. Harmorapa mdogo wangu anampiga yule vizuri sana.
We
Yule bwana mdogo Harmorapa anampiga vizuri yule. Kabisa kabisa. Unajua kuna kitu watu
sio mkali, sio tumpe mkali wenu.
mkali wenu atamuua. Unajua kuna mtu bwana tu akupige kidogo sawa, lakini mkali wenu atamuua. Sitaki mkali wenu amuue. Tunampa Harmorapa. Ajui kupigana. Unajua ngoja nikwambie kitu. Ule mchezo ni mchezo hatari sana kwenye maisha. Hata juzi umeona Yusuf Mlela na mkali wenu wakati wanapigana, wamepigana kufurahisha. Ngumi hazipigwi vile. Kiuhalisia kabisa nikwambie. Mimi nimecheza michezo yote. Muulize Afande Sele atakwambia H Baba nani? Kaka muulize, yani siku wewe muulize. Sitaki kuongea hapa nionekane najua vitu. Mimi napiga uamki. Lakini sitaki kumpiga mtu ambaye ni mdhaifu. Sitaki nimuonee mtu.
Kitokea Harmonize anaomba pambano na wewe.
Yule hawezi hata kupigana na mimi, hata kuomba kwanza hawezi. Sababu mazoezi yangu alishuhudia siku moja pale. Nyadundo Gang pale. Alishuhudia siku moja pale, akasema bro, wewe unaua mtu. Nimkuta anatupa pale. Nikamwambia naomba hizo nivae. Nikamwonyesha inavyopigwa. Punching bag inavyopigwa, inavyotembea, unaisawazishaje, tumbo linapigwaje, mbavu zinapigwaje, yani nikamwambia wewe ambakati inavyopigwa ni tofauti na wewe unavyofikiria. Usije ukacheza na watu. Hii ni michezo yetu hatari. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi siko kujitangaza kupigana na mtu. Mimi mtu ajichanganye nimpige vizuri. Kwa hiyo yeye hana uwezo wa kupigana na mtu yoyote. Ndio maana mimi nikamchagulia Harmorapa. Kwa sababu hata zile ngumi za juzi za mkali wenu na Mlela wamejitahidi. Kasoro ni urushaji wa ngumi. Unajua ngumi hairushwi hivi. Ngumi haitoki huku.
Inatoka karibu.
Yaani kutoka huko labda tuseme mambo ya kung fu labda kama tunaitafutia huko afu sasa ndio unarudi huko, ushaelewa. Lakini unapokuja kinu kwa kinu, kinu kwa kinu sio mchezo. Ushaelewa. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa sababu siwezi kusema hata mzee wa Morogoro labda twa hata afungwe mikono hivi.
Baada ya kumpiga.
Apigane na Nyadundo. Nyadundo bado anapigwa. Twa yani afungwe tu mikono hivi. Nyadundo bado anapigwa. Kwa ni ngumu, yani hawezi. Asijitafute. Mimi nimeona eti kavaa eti hey. Kuvaa hiyo ni fashion show tu, wanavaa wengi, hata wanawake wanavaa. Jacqueline Wolper ashavaa, Wema Sepetu ashavaa, tena uwanja Taifa na kuna watu. Sembuse kuvaa.
Safi sana ndugu yangu. Umezungumzia Baba Levo, nimekumbuka swala moja kuwa kulikuwa kuna trend hapa majuzi juzi kwamba alikuwa ex wake alimnyang'anya simu kama zawadi aliyokuwa amempa. Unadhani ni kitu sahihi ukimpa mpenzi wako kitu baadaye umnyang'anye baada ya kuachana?
Mimi sioni kama ni sawa kumnyang'anya mpenzi wako wa kitu chochote, kwa sababu unajua raha anazokupa wewe huwezi kumlipa. Raha mnazopeana na anazokupa yeye huwezi kumlipa. Kwa hiyo kama ulimpa simu, ulikuwa unalipa raha unazopewa wewe. Umeridhika na raha anazokupa. Kwa hiyo umempa zawadi ya raha anazokupa. Unamnyang'anya kitu cha nini?
Aliteleza.
Haipo. Tusichukulie zawadi ni ya kumnyang'anya mtu. Zawadi mpe mtu, achana nayo. Wewe umeona leo mimi nampa ndugu yangu kiti afu nije sasa nimnyang'anye. Ya nini? Nimempa kiroho safi kwa moyo mmoja, Allah anaona kila kitu. Sasa ya nini? Kwa asifanye hivyo. Baba Levo ni mtu mzima. Usichukue kitu kidogo kama simu usinamnyang'anya mtu sababu ya nini? Raha anazokupa wewe hizo si ni siri yako mwenyewe? Unapiga kelele mle ndani, si siri yako mwenyewe. Kwa hiyo yale mambo mengine tu yaheshimu. Mheshimu dada wa watu, ulimpa zawadi mwachie tu. Mimi sioni kama kuna haja kumnyang'anya mtu kitu.
Au kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale una sasa nane club unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.